Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao, na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Siku ya 21, Zaburi 18 mstari wa 7 hadi 25. Mungu wetu mwenye nguvu. Wazo kuu: kwa waaminifu Mungu hujionyesha kuwa mwaminifu hata kuwaokoa kutoka katika mateso yao. Mstari wa kutafakari: aliniokoa kutoka adui zangu waliokuwa na nguvu nyingi kuliko mimi. Katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 7 hadi 25 unasema hivi: dunia ilitetemeka na kutikisika, misingi ya milima ikatikisika. Vilitetemeka kwa sababu alikuwa amekasirika. Moshi ukapanda kutoka puani mwake, moto uteketezao ukatoka kinywani mwake, makaa ya moto yawakayo yakatoka ndani mwake. Akazipasua mbingu, akashuka chini, mawingu meusi yalikuwa chini ya miguu yake. Alipanda juu ya kerubi, akaruka, akapaa juu kwa mabawa za upepo. Alifanya giza kuwa kitu chake cha kujifunika, hema lake kumzunguka. Kutokana na mwanga wa uwepo wake mawingu yalisongea. Ikanyesha mvua ya mawe na umeme wa radi. Bwana alinguruma kutoka mbinguni, sauti ya aliye juu sana ilisikika. Alipiga mishale yake na kutawanya adui, naam, umeme mwingi wa radi na kuwafukuza. Mabonde ya bahari yalifunuliwa na misingi ya dunia ikawa wazi kwa kukaripia kwako, E Bwana, kwa uvumi wa pumzi kutoka puani mwako. Alinyoosha mkono kutoka juu na kunishika, alinitoa kutoka kilindi cha maji makuu. Aliniokoa kutoka adui zangu waliokuwa na nguvu nyingi kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa msaada wangu. Alinileta nje mahali penye nafsi tele, akaniokoa kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawasawa na uadilifu wangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu amenilipa. Kwa maana nimezishika njia za Bwana, sitajitenda ubaya nikamwacha Mungu wangu. Sheria zake zote zi mbele yangu, wala sijayaacha maagizo yake. Nimekuwa sina hatia mbele zake, nami nimejilinda nisitende dhambi. Bwana amenilipa sawasawa na uadilifu wangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu machoni pake. Kwa yeye aliye mwaminifu unajionyesha kuwa mwaminifu, kwa asiye na hatia unajionyesha kutokuwa na hatia. Mungu wetu ni wa ajabu. Kuna pambio linalosema maneno haya. Mara nyingi nimeimba wimbo ule kanisani bila kuwaza sana juu ya maana yake. Hapa katika Zaburi 18, Daudi anatuelezea jinsi ambavyo Mungu wetu ni wa ajabu. Katika mstari wa 1 hadi 6 Tulijifunza kwamba Mungu ni nguvu yetu. Sasa katika mstari wa 7 hadi 25, Daudi ametumia mtindo wa shairi kutuelezea picha ya nguvu ya Mungu. Shairi hii ni aina ya sanaa inayotunga picha ya jinsi Daudi alivyomfikiria Mungu. Alimuona Mungu kuwa na uwezo na nguvu inayotisha. Picha hii inapendeza sana kwa hao ambao humpenda Mungu. Yaani, Mungu hukuja kwa nguvu zake zote kutoka mbinguni ili aokoe watu wake. Kama amemfanyia Daudi, atakufanyia wewe kama wewe ni mtu wake. Kwa Daudi, Mungu alimtendea sawasawa na uadilifu wake. Daudi alihitaji msaada. Akamwomba Mungu na Mungu alitoka mbinguni kwa namna ya kutisha adui zake ili amuokoe. Kama alivyomfanyia Daudi, atakufanyia wewe kama wewe ni mwaminifu naye. Nilipokuwa msichana mdogo, nilipenda sana kusikiliza hadithi juu ya binti mrembo ambaye aliteswa sana na kufungwa kwenye ngome ya mtu mbaya. Halafu mwana mfalme mzuri angepanda farasi na kushambulia ngome ya yule mtu mbaya ili aokoe binti mrembo. Hadithi hizi zinafurahisha wasichana haswa, lakini Mungu wetu atashambulia adui zetu akipanda kerubi na kushuka chini kutoka mbinguni ili amwokoe. Mpendwa, fikiria jinsi Mungu anavyotaka kutumia nguvu yake kukuokoa wewe na kuniokoa mimi wakati wa kuteswa. Hakikisha unaishi maisha ya uaminifu na uadilifu. Kama umepotoka katika maisha yako, urudi leo kwa Mungu. Biblia inasema kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehea dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwenye udhalimu wetu. Yohana wa kwanza 1:9. Leo ukumbuke kwamba kwa waaminifu Mungu hujionyesha kuwa mwaminifu hata kuwaokoa kutoka katika mateso yao. Maombi ya leo: asante Mungu kwa nguvu yako ya ajabu na jinsi utakavyokuja kutusaidia tukikuomba wewe utusaidie. Utakuja kwa nguvu yako kwa namna ya kuwatisha adui zetu. Hatuwezi kuelewa ukubwa na ukali wa nguvu yako, lakini tusaidie kuamini kabisa kwamba unataka kuwaokoa watu wako. Tunakupenda, tusaidie sisi kukupenda na kukujua zaidi na zaidi. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina.